Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa channel yetu ya Sn Grafx, leo nitaelekeza ni jinsi gani tunaweza kushare internet kutoka simu moja kwenda nyingine kwa kutumia application ya Sender. Nadhani kila mmoja anafahamu Sender ni nini, na kila mmoja kati yetu katika simu yake basi huenda akawa yuko nayo, kwa sababu Sender hizi huwa mara nyingi zinakuja moja kwa moja na simu. Kwa hiyo cha kwanza, kama hauna, ingia Play Store, download na install katika simu yako. Na baada ya hapo kuna vitu viwili ambavyo utavizingatia baada ya kuwa umefungua application zako ya Sender kama hivyo unavyoona. Hizi ni aina mbili za simu tofauti ambazo nazitumia at the same time. Kwa hiyo utakachokifanya, upande mmoja ambao unakuwa una data ya internet utafanya kutuma kwenda katika simu nyingine ambayo haina mtandao, yani haina internet. Kwa hiyo let's say labda sisi tutafanya hivi, simu yenye mtandao ni hii ambayo mnaiona sender yake na rangi ya pinki, na hii ya kijani sender yake ambayo ina rangi ya kijani yenyewe haina. Kwa hiyo ninachokifanya ni hivi. Kwa hiyo huku nitasema send, sawa, na huku nitasema receive. Sijui mnaona eh? Kwa hiyo ita search kutafuta device ambayo mimi nina shida nayo. Okay, sorry. Kwa hiyo huku utasema send, huku utasema receive kama hivi inavyoonekana, sawa. Kwa hiyo ita detect kuonekana katika simu hii yenye rangi ya kijani, yani sender yenye rangi ya kijani. Utakliki mahali ambapo itakapokuwa inaonekana device yako, na haraka hapo hapo wakati huo itaunganisha. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kuwaka kwa hotspot, na upande wa pili kitakachofanyika ni kuwaka kwa wifi. Kwa hiyo nitawasha data kama hivi oni, kisha baada ya hapo, baada ya kufanya hivi kuwasha data, nikienda katika simu ambayo haina mtandao, hii ambayo ilikuwa ina sender ya kijani, na uwezo wa kubrowse chochote kile ambacho nitakuwa nakitaka. Kwa hiyo naweza kwenda labda let's say nikaenda YouTube kama hivi. Kwa hiyo naweza kuona baada ya kwenda YouTube chochote kile nitakachoandika kitaniletea. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui mbinu hii, basi na wewe jaribu fanya hivi, mnaweza kushare na marafiki zako ukiwa darasani, sehemu za mikutano na sehemu nyingine. Kwa hiyo kama ni mgeni, basi subscribe hapo unapoona, kisha click bell ring ili usiweze kupitwa na chochote kile ambacho nitakuwa nikiwaletea kupitia channel hii. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa pamoja kwa muda huu mfupi.